Kwa majina naitwa Aaron Zablon Kyando, ni meneja msaidizi shughuli za bandari. Niko hapa nimemwakilisha kamishina wa forodha na ushuru wa bidhaa kwa ajili ya makabidhiano ya hizi dawa aina ya ALU ambazo ni dawa za malaria. Dawa hizi ziliingia nchini tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2020. Baada ya muda mteja hakujitokeza kuja kufanya clearance kwa kufuata taratibu za kiforodha. Hivyo kamishina wa forodha kaona inafaa kuzigawa kwenye taasisi za serikali kupitia Wizara ya Afya ili ziweze kwenda kutumika kuhudumia wananchi wenye shida ya matatizo ya malaria. Kwa hiyo ili kasha lina jumla ya katoni 360 zenye uzito wa kilo 2170 kwa ujumla wake, na thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 51,800,000. Hiyo ni thamani kabla ya kodi. Okay, kabla ya kugawa pia taasisi husika zilishirikishwa ikiwemo TMDA, walikuja wakachukua sampuli wakazipima wakaona zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa kabla kamishina wa forodha hajaamua kuzigawa, alijiridhisha kwamba hizi dawa zinafaa kwa matumizi ya binadamu kabla hajazigawa. Kwa hiyo hizi dawa tuna uhakika na zimethibitishwa na TMDA kwamba zinafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu, hivyo kamishina ameona ni vema ziendelee kugawiwa. Kwa hivyo leo hapa tupo kwa ajili ya kuikabidhi Wizara ya Afya kupitia kwa mkurugenzi wa huduma za dawa ili waweze kuendelea na utaratibu mwingine.
Naitwa Daudi Msasi, ni mkurugenzi wa huduma za dawa na mfamasia mkuu wa serikali. Nimefika hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri na kwa niaba ya viongozi wangu kwa maana ya katibu mkuu kwa ajili ya kupokea dawa ambazo kamishna wa TRA alituandikia barua kwamba kuna dawa ambazo yuko tayari kuzikabidhi baada ya kujiridhisha kwamba zina ubora unaostahili kwa kutumia mamlaka ambazo ni vyombo halali vya serikali. Kwa hiyo tumefika, tumeona TMDA wana certificate yao ambayo tumeshaiona, inaashiria kwamba walishafanya ukaguzi wao na wakatoa ripoti mwezi wa 8 tarehe 19 kwamba dawa hizi zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo na sisi tupo tayari leo kuzipokea kwa ajili ya kuwapelekea wananchi waweze kuzitumia. Dawa hizi ni kwa ajili ya kutibu malaria, na wote tunajua malaria ni namba moja kwa kusababisha vifo nchini kwa sababu ni ugonjwa ambao unatusumbua sana. Kwa hiyo ni msaada mkubwa, itasaidia kwenda kuokoa maisha ya Watanzania walio wengi katika kuhakikisha kwamba wanakunywa, wanapona, wanarudi kuendelea kulitumikia taifa na kuchangia uchumi wa nchi. Dawa hizi nikiziangalia ni nembo ya kijani ambazo ni discounted, kwa hiyo tuna imani kabisa zitakuwa protected kwa sababu ni dawa ambazo hata kwenye soko la kawaida mnunuaji anayezitumia huwa tunashauri ukiona ALU ina nembo ya kijani then uzipate kwa half price, kwa bei nusu ya ile ambayo huwa inauzwa kwenye zile ambazo hazina nembo ya kijani. Ndizo ambazo utazikuta tumeweka matangazo, dozi ya mtu mzima 1500 ndio hizi dawa ambazo tunatumia. Kwa hiyo tunawashukuru sana TRA kwa kuweza kuona umuhimu wa kusaidia jamii kama ambavyo wamekuwa wakifanya kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye nafasi moja ya kusaidia kutibu jamii inapokuwa inakumbwa na magonjwa ya malaria. Kwa hiyo nipo tayari kuzipokea na nipo tayari kufikisha salamu na nyaraka kwa Mheshimiwa Waziri kwamba tumeshakabidhiwa na sisi tutaenda kuzifanyia mgao kwa vituo vyote nchini kupitia bohari yetu ya madawa kwa maana ya MSD ambao ndio wanahusika na usambazaji na utunzaji wa dawa hizi. Kwa hiyo tumekuja na gari ya MSD itazipokea leo, nenda tutaziweka, tutaandaa mgao tayari kwa ajili ya wananchi kuanza kuzitumia mapema iwezekanavyo, kwa sababu dawa hizi zinaonekana mwisho wake wa matumizi ni mwakani mwezi wa 11. Kwa hiyo zina almost life span ya mwaka mmoja, lakini nikiangalia kwa dozi ambazo zipo inaweza kuwa ni matumizi yasiyozidi hata mwezi mmoja au miezi miwili kwa nchi nzima. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni haraka kitatupelekwa na kuhakikisha kwamba wananchi wanakitumia ndani ya muda na kuadi ile thamani ambayo nataka wananchi waweze kufaidika. Asante.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.